Now, President William Ruto insists the government has released school capitation for the first and second term and will soon release the monies for the third term. Speaking at a church service in Murang'a County, the head of state said his administration is focused on its mandate and will not be distracted by critics. MPs accompanying the president rallied the electorate to remain behind the Kenya Kwanza's administration as it fulfills its promises.
Mimi nataka niwaeleze wale wanaongea mambo mingi. Pesa ya first term tulituma first term. Pesa ya second term tumetuma second term. Ile imebaki kabla ya third term kufunguliwa, tutatuma pesa ya watoto wetu. We have made it deliberate. Haijafanyika siku ingine. Unajua siasa hii Kenya ni mingi na watu wa kuongea ni wengi, lakini watu wa kufanya kazi ni wachache. Wale wa maneno mingi ndio wanajaza maneno katika airwaves, mitandao na kule kwingine. But those ones, they don't bother us because we know what we are doing.
Kwa sababu huwezi sema hakuna kazi inafanywa na pahali unaishi unaona soko inajengwa, pahali unaishi nyumba za affordable zinajengwa, pahali unaishi barabara za Mau Mau zinamalizwa. Na mimi nikasema, if you can't fight them, if you can't fight them.
Na tunakuomba Your Excellency, usichoke kujenga makanisa. Tumeona umepigwa sana sababu ya kuenda makanisa, ukijenga kanisa na ukijenga nchi. Usichoke kuenda kanisa. When you complete the temples of the Lord, the Lord will complete your houses, and the Lord will complete building the nation of Kenya because of aligning yourself to the church.
Sisi watu wa Murang'a tuko Singapore. Nyinyi mnakuja Singapore, sisi tuko Singapore. Tuko na modern market, tuko na barabara, tuko na milk coolers, huko ni Singapore.